Chache tu tutaingia katika neno la Bwana. Na leo hii Baba anataka kutunenea kama wana, kama vile Baba ananenea wana. Na mnajua Baba akinenea wana anaweza kuwanenea kwa upole, anaweza saa ingine kuwanenea kwa kuwarebuke, anaweza saa ingine kutunenea kwa kutuinua. Baba akiwa baba, tunajipatiana kwake atunenee vile angependa. So leo nataka tufungue mioyo yetu ili tusikie vile Baba anatunenea leo. Twende katika neno la Mungu katika Isaiah, twende Isaiah chapter 6. Isaiah chapter 6. Isaiah mlango wa 6. Tutasoma verse 1 to 8. Na nitasoma kwa Kiingereza, lakini na hope wale hawaelewi Kiingereza unaweza uko na Biblia ya Kiswahili. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting on a throne, high and lifted up, and the train of his robe filled the temple. Above it stood seraphim, each one had 6 wings. And with 2 he covered his face, with 2 he covered his feet, and with 2 he flew. And one cried to another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory. And the posts of the door were shaken by the voice of him who cried out, and the house was filled with smoke. So I said, Woe is me, for I am undone, because I am a man of unclean lips, and I dwell in the midst of a people of unclean lips. My eyes have seen the King, the Lord of hosts. Verse 6, then one of the seraphim flew to me, having in his hand a live coal, which he had taken with the tongs from the altar. And he touched my mouth with it and said, Behold, this has touched your lips. Your iniquity is taken away, and your sin purged. Also, I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? And who will go for us? Then I said, Here am I, send me. So, hapa ni Isaiah. Mungu amemfungua macho akaweza kumuona Mungu. Kichwa cha ujumbe wangu leo ni mtume nani? Baba anauliza leo asubuhi hii, ni mtume nani? Na huu ujumbe sio wa huyo hayuko, ujumbe huu ni wako. Mungu anataka uinternalize, uingize hilo neno ndani yako na usikie ni Mungu anakunenea asubuhi hii. Anauliza ni mtume nani? Ama kwa Kiingereza, whom shall I send? Lakini kuna jambo Isaiah anataka tushike hapa. Kwa hiyo verse 1 anasema, in the year King Uzziah died, I saw the Lord. So tunashika nini hapo? Ya kwamba Uzia alipokufa, hapo ndipo Isaiah alimuona Mungu. Uzia ni nani? Tunaweza kujiuliza Uzia ni nani? Uzia kwa historia ama kwa kitabu cha ukisoma Second Chronicles chapter 26 utasikia story yote ya Uzia, yale mambo alitenda na vile Mungu alimuinua. Uzia alikuwa mfalme wa Juda. Na Uzia alifanywa mfalme akiwa tu na miaka 16, akiwa kijana mdogo, na alitawala katika Israeli miaka 52, for 52 years. Na Uzia na huyu Isaiah, historia inasema Ya kwamba walikuwa first cousins, kwa sababu baba ya huyu Uzia na baba ya Isaiah walikuwa brothers. So this man Uzia was a cousin wa huyu Isaiah. Na kwa hivyo unaona kulikuwa na uhusiano wa karibu sana. Mmoja ni mfalme na huyu mwingine ni nabii. Sasa Isaiah anatuambia mwaka ambao Uzia alikufa, huo ndio ule mwaka nilimuona Mungu. Mungu akamfungua macho, akaweza kuona Bwana Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi akiwa na utukufu. Na hapo ndio Isaiah alisema, oh, woe unto me, kwa maana nimeona Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu ameketi katika kiti chake cha enzi, na mimi ni mtu mwenye ulimi ama mdomo mchafu, na ninaishi katikati ya watu walio na mdomo mchafu. Akasema, woe unto me. Sasa ninataka tuone hivi ya kwamba kutoka chapter 1 ya Isaiah hadi chapter 5 Isaiah anatoa unabii. Kwa hivyo ni kusema alikuwa na hicho kipawa cha unabii ndani yake. Lakini chapter 6 ndio alijiona kwa macho ya Mungu. Hakukuwa amejiona vile Mungu anamuona. Akaona utakatifu wa huyu Mungu anayetumikia na akajiona sasa yeye ni nani. Na akasema woe unto me. Biblia inasema seraphim. Seraphim ni malaika ambao wanaketi katika throne ya Mungu. Wakatumwa na kaa la moto. Mmoja akatumwa akamwekelea kaa kwa mdomo wake na akaambiwa, kutoka leo your sin is purged. Dhambi zako zimesamehewa. Kutoka leo umetakasika. Na baada ya hapo, baada ya yeye kutakaswa na hili kaa la moto, ndio alisikia sauti inamwambia ama inamuuliza, nani nitakayemtuma? Ni nani nitakayemtuma? Whom shall I send? Who will go for us? Who is us? Who will go for us? God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Who will go for us? Isaiah akasema, here am I, send me. Asubuhi ya leo Mungu anatunenea kutuuliza hivi, ni nani Uzia katika maisha yako? In the year that King Uzziah died, I saw the Lord. Hivyo ni kusema unaweza kukua unatumikia Mungu, lakini kuna mambo ambayo yanakataza masikio yako yasikie Mungu vile anataka kukuambia. Kuna mambo ina limit uwepo wa Mungu kukufikia kwa fullness ya Mungu. Kuna mambo unaweza kukua umeokoka ndio, na unakuja kanisa, lakini kuna mambo imekaa ndani yako ambayo inamzuia. Isaiah alijiona akasema, I am a man of unclean lips, living among people of unclean lips. Alafu huyu Uzia na yeye, ukisoma historia ya Uzia hapo Second Chronicles 26 nimewaambia, alianza vizuri sana, akafanya matendo makuu katika Israeli, akajenga miji, akawa na wealth and riches mingi, akakuwa mtu ako juu. Lakini Biblia inatuambia alipojisikia ako na nguvu, alipojisikia sasa ameinuka, akaingiwa na kiburi. Na siku moja akasimama kwa madhabahu ya Mungu ati aende akatoe dhabihu. Akaambiwa na makuhani, Uzia mfalme, wewe ni mfalme, hiyo sio kazi yako kutoa nini? Dhabihu katika madhabahu ya Mungu. Na kwa sababu alikuwa amejawa na kiburi, hakuweza kuwasikiliza. Ilibidi Mungu mwenyewe aingilie kati. Na hapo hapo kama amesimama kwa madhabahu, akashikwa na ukoma na akatolewa Hata kama alikuwa mfalme akatolewa akaenda kukaa mbali. So nikaanza kujiuliza, Isaiah, kumbe hii ndiyo sababu hangeona Mungu. Kwa sababu yeye ni kazi ni ya Uzia, yeye ni nabii wakati wa Uzia, na Uzia na yeye huyu ndio ako na kiburi, amejiinua. So watu kama hasikii makuhani, hata Isaiah pengine hangemsikia. And yet Isaiah lazima angekaa hapa kwa sababu ya ile kazi alikuwa amepewa, pengine ama kukua huyu ni kazi ni yake. Na so Isaiah hangeona Mungu kwa sababu kuna mtu alikuwa kwa maisha yake ambaye hangemruhusu aone Mungu. Na ni kusema kuna mambo walikuwa wanaongea, kuna mambo pengine walikuwa wanafanya ambayo hayakukuwa right mbele za Mungu, lakini waliendelea hivyo. Leo asubuhi hii Mungu anatuuliza, one, nitamtuma nani? Lakini kabla atutume, kabla Isaiah asikie sauti inamuuliza nitamtuma nani, jambo la kwanza aliposikia ni nini? That alijiona yeye he's a man of unclean lips. Alipotakaswa ndio sasa sauti iliingia kwa masikio yake, akaweza kumsikia Mungu na akaingia katika assignment. Kila mmoja wetu hapa kuna vile Mungu amekuita, kuna vile Mungu alikuprepare hata kabla haujaumbwa kwa tumbo ya mama yako. Kuna mpangilio aliyokuwa amepangilia ya kwamba Kamau akikuja huku, hii ndio ile njia ninataka apitie. John akikuja huku ulimwengu, hii ndio ile njia ninataka apitie. Lakini saa ingine ama wakati mwingine kunaweza kukuwa na mambo ambayo inasimama kama limitation. Hayo mambo inaweza kukua mtu. Hayo mambo inaweza kukua mambo iliyo ndani yangu. Na Isaiah sio kusema hakumjua Mungu, alimjua Mungu. So ndio nimesema nikianza, Baba anataka kutunenea kama baba. Yes, Mungu ni Mungu wa kutubariki, ni Mungu wa kutuinua, lakini saa ingine hata zile baraka tumengojea kupokea kwa Mungu zinakosa kutufikia kwa sababu kuna kitu katika maisha yangu ina block Mungu kufikisha yale mambo ameniambia atanifanyia. So nikaanza kuuliza Mungu, Baba, unanituma na hili neno kwa hawa watu, ni mambo gani yamesimama kwa maisha yao kama Uzia? Uzia ni nani ama Uzia ni nini? Na Mungu akaanza kunionyesha ya kwamba Uzia inaweza kukua mambo mengine yako kwa moyo wa mtu, kama kiburi ambacho kilikuwa na huyu Amazia, baba ya kiburi kilichokuwa ndani ya Uzia. Aka miss out on the blessings of God eventually, akaenda kukaa na huko peke yake kwa sababu ya kukosa kuelewa ya kwamba Mungu ni Mungu na ni yeye alimuinua akamfikisha hapo. Baba akaanza kunionyesha mambo zingine ni anga. Kuna watu wengine wako na hasira. Yesu umeokoka, lakini ukifanyiwa kajambo kidogo hasira inainuka. Hasira inainuka. Na unapangine hata nena mambo ambayo hampendezi Mungu. Kuna watu wengine ni uchungu, uchungu wa moyo. Umepitia mambo ambayo yamekufinyilia ama watu wamekutesa, la moyo wako ukajaa uchungu. Na huo uchungu Biblia inauita a root of bitterness. Na Biblia inatuambia tuchunge hiyo root of bitterness isije ikakuwa ndani yetu ikazaa mazao. Kwa sababu mazao ya uchungu wa bitterness ni kuanza kupigana na watu, kukuwa na makasiriko, kukuwa na vita. Mungu akaanza kuniambia there is a need for people to go before God and say, Mungu, chunguza moyo wangu, Ni nini iko ndani yangu? What is in my heart that is hindering me from seeing you? Katika kitabu cha Waefeso chapter 1 kutoka verse 15, kuna ombi Paulo anaombea Waefeso. Anawaambia, ninawaombea ya kwamba macho yenu ya kiroho ikafunguke. Macho yenu ya kiroho ikafunguke, mukaweze kumuona Bwana. Hapo verse 18 ndio inasema. Can we go to verse 18? Verse 18, the eyes of your understanding be enlightened, that you may know what is the hope of his calling, what are the riches of the glory of his inheritance in the saints. Macho ya kiroho yasipofunguka, ni ngumu sana kujua what is the hope of the calling of God on your life. Masikio ya kiroho isipofunguka, ni ngumu kusikia sauti ya Bwana ikikuambia ama ikikuuliza ni nani nitatuma. So Baba anataka asubuhi hii tuondoe hayo mambo ambayo yamekuwa pingamizi kwa Roho wa Bwana kutawala maisha yetu kabisa. Imekuwa pingamizi ya sisi kuona vile Mungu anataka na vile Mungu anasema. The eyes of our understanding be enlightened. So we have to remove these things. We have to remove anger. We have to remove bitterness. Wengine ni unforgiveness. Ulifanywa jambo na mpaka leo umebeba hiyo kitu ndani ya moyo. Umekataa kusamehe. Na Mungu anasema usiposamehe huyo, na wewe huwezi kusamehewa. Na tunapoishi na unforgiveness, kuna maroho inakuja inaitwa tormenting spirits, inakuja kutusumbua. Inakuja kusumbua mambo yetu. Unaona unang'ang'ana na maisha na mambo hayafikiani. Kwa nini? Kwa sababu ya unforgiveness. Kuna wengine umeokoka na uko kwa kanisa na bado unaongea uongo. There are lies. Saa zile unataka kujitoa pahali, unatumia tu mauongo kidogo kidogo. Mungu anataka hayo mambo yatoke. Na leo hapa Mungu ameniambia ya kwamba kuna grace, kuna neema kubwa ya kututoa ndani ya hayo mambo. Kwa nini? Kwa sababu Baba yetu anatupenda na anataka leo kutubariki. Anataka hayo mambo umekuwa ukiomba, hayo mambo umekuwa ukiuliza Mungu abadilishe. Anataka hayo mambo kukutendea. Lakini akikuja anakuta Isaiah, midomo yako ni michafu, unanena uchafu. Anakuta mwingine Isaiah, kuna uchungu ndani ya moyo. Anakuta mwingine Isaiah amekataa kusamehe. So Mungu anataka leo tufungue mioyo yetu, na wakati unasikia hili neno ndani yako unajiuliza, Baba, ni nini unaniangalia unaona ambayo imekuwa pingamizi? What is the limitation of me hearing your voice and me understanding the calling with which you have called me? Na ndiposa Paulo alikuwa anawaombea Waefeso, masikio yenyu na macho yenyu ya kiroho ifunguke, mkaweze kumuona Bwana na hata kumsikia, mkaweze kuelewa mapenzi ya Mungu juu ya kila mmoja wetu, kwa sababu kuna mpangilio wa Mungu juu ya kila mmoja wetu. Baba anataka wakati sasa huu tuko katika haya maisha tunaishi sasa, tuweze kusikia sauti ya Bwana na tuweze kumuona Bwana vile anatunenea. Kuona Mungu na kusikia Mungu sio kwa manabii peke yake. Kila mmoja aliye na Roho Mtakatifu wa Mungu anatakiwa asikie na aone katika ulimwengu wa kiroho. Biblia katika Isaiah 60 inasema verse 1 that arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. Why? Because gross darkness. Go to the next verse. See, darkness covers the earth. And thick darkness is over the people. But the Lord rises upon you and his glory appears upon you. Hiyo ndio Mungu anataka. Anataka glory yake ionekane katika maisha yako. Wakati huu tunaishi kuna giza mingi na giza inaendelea. So yule mtu atakayesimama katika nyakati hizi ni yule anasimama by faith. Ni yule masikio yake ya kiroho inasikia. Ni yule macho yake inaona. Ili ujue Mungu anakuambia pitia hapa, usipitie hapa. Ili unajua Mungu anakuambia huu ndio wakati wa kutenda hili, usitende hili. We have to have our eyes opened. In the name of Jesus. Wengine ni chuki, hatred. Ndani yako kuna mtu unachukia. Na ukisikia Roho wa Mungu akiongea haya mambo, iko katikati yetu. Mwingine ana hate. Na Mungu anasema katika kitabu cha 1 John 4:20. Hebu enda 1 John 4:20. 1 John 4:20. Biblia inasema nini? 1 John 4:20. If anyone says, I love God, yet hates his brother, he is a liar. For anyone who does not love his brother whom he has seen cannot love God whom he has not seen. So kama niko na chuki ndani ya moyo wangu, siwezi kusema ninajua Mungu. Kwa sababu siwezi kusema ninamjua Mungu ama nampenda Mungu ule simuoni. Lakini hule ninaona ako hapa karibu, siwezi kumpenda. We have to remove hatred. Ninajua mara nyingi nikikuja hapa ninakujanga na ujumbe wa kutuinua, wa kutuambia tutabarikiwa, na kweli Mungu huinua na anabariki. Lakini asubuhi hii Mungu anataka tusikie haya maneno, kwa sababu anataka Uzia akufe. Mungu anataka Uzia akufe ili Isaya amuone Mungu, ili masikio ya Isaya isikie ujumbe wa Mungu akimwambia nataka kukutuma, na uweze kurespond. Unaweza kukua kwa kanisa miaka mingi na Mungu amekuwa akijaribu kukuongelesha ama kukuambia nataka kukutuma, nataka ufanye hivi, lakini haumsikii. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu imeblock, inaitwa hatred ama manunguniko ama offenses, kubeba mambo na hatuachili, hatuachi Roho wa Mungu ang'oe hayo mambo yaondoke ndani yetu. So Baba anataka leo kututakasa, kutusafisha, hayo mambo yatoke, ili tukue watu open and ready kusikia sauti ya Bwana. Baba atusaidie. Watu wengine ni doubt, shaka, doubt. Na doubt inakuja kwa mtu already anaamini. Doubt haikuja. Kudoubt kitu ni kusema, ama kupata shaka ni kusema already unaamini hiyo mambo, lakini kuna kitu imekuja inakufanya usiamini. For example, Mungu anasema leo nimewafungua na leo nimewabariki. Lakini ukifika pale kwa mlango unaanza kujiuliza, shaka inaingia. Tumebarikiwa na namna gani? Mimi sikusikia kitu, sikusikia kutetemeshwa, sikuwekelewa mikono. So doubt inaingia. Alafu hiyo pia inaweza kublock blessings za Mungu ama sauti ya Mungu kukufikia. Wengine ni unbelief.
What is unbelief? Unbelief ni kukataa kuamini yale mambo Mungu anakuambia ama yale mambo iko kwa neno la Mungu. Unasoma neno linasema, I will help you, fear not, I am with you, nitakusaidia. Lakini unakataa kuamini hivyo Mungu anasema. So unakaa katika hali unangojea Mungu akutendee, lakini kumbe na yeye Mungu anangojea umuamini. Kutoamini. Uzia anaweza kukua hata mtu. Kuna mtu unaamini sana kuliko Mungu. Siku hizi tunaona hata kwa makanisa saa zingine watu hawataki kujisomea neno, hawataki kujiombea hawa wenyewe, wanaamini zaidi mtumishi awafanyie hayo mambo yote. But Biblia inasema cursed is the man who puts his trust in man. Yes, mtumishi amesimamishwa mbele yetu atuongoze, hata atuambie Mungu anasema nini, lakini si tumuabudu na si tumuangalie kama yeye ndiyo mwisho ya mambo yote. Mungu anataka kila mmoja wetu aingie katika neno, kila mmoja wetu aingie katika maombi, ndio Mungu akufungue macho uone, ndio Mungu akufungue masikio uweze kusikia. Anataka tuingie kiwango kingine, tusikue watu tu wakati wote wa kutegemea kuambiwa ama mtumishi. Na ninajua Mungu akitaka kunena anatunenea, lakini ndani yangu lazima kuwe na nafasi ya Roho Mtakatifu kufanya kazi na kuninenea na kuniongoza na kuniambia sasa wakati huu umefika. Wengine ni deception. Wacha niwaambie story ya mama mmoja juzi. Alinipigia simu na ananiombea, ananiambia tuombe kwa sababu kuna kijana wangu ninataka aende Amerika. Na huyu ni mama ameokoka, hata wakati mwingine anatumika. Akaniambia ninataka tuombe kwa sababu kuna kijana wangu ninataka aende Amerika, lakini tumetafuta visa muda mrefu na haipatikani. So tumepanga hivi na familia yangu, huyu kijana wangu, kwa sababu kuna mama ama msichana alikuwa amekuja kutoka Amerika, na huyu msichana alikuwa sasa Nairobi. Sasa wanapanga kwa sababu huyu ako na green card na ako na makaratasi ya kuenda ya kuishi Amerika, ati huyu kijana, na si kijana mdogo, ako na mke, hata kama wako separated, ako na mke na watoto. Anasema ati tunataka waoane na huyu ametoka Amerika, na wapigapigwe picha hapa, wako na watoto, tuende pa hapa sijui tupigwe picha zitumwe kule tuonekane tumeoana, ndio niitikishwe, huyu kijana aitikishwe aende Amerika akisimamiwa na huyu msichana. Roho wa Mungu akaniambia immediately, that is deception. I don't work with deception. Na hawa ni watu wameokoka, wanasema wanamjua Mungu, lakini uko tayari kufanya jambo kama hilo. Ndio mambo yako. Ni mara ngapi watu wana bribe kazini ndio upewe kazi? Ni mara ngapi watu wanafanya mambo shady ndio? Sasa Mungu akituangalia anashindwa, huyu nitamtuma namna gani na bado anaishi hivi? Nikaambia huyo mama, sikumficha, nilimwambia mimi siwezi kuomba maombi kama haya. Na nikamwambia that is deception. Na nikamwambia wewe umeokoka mbele za Mungu, wakati unapanga mipango kama hiyo, unaona Mungu anakuangalia namna gani? Akaniambia okay, hatutafanya hiyo mambo. Sasa hapo nilimwachia Mungu, kwa sababu yeye ndio convict watu about sin and unrighteousness. So asubuhi hii sitaendelea mambo mengi, ninataka tu tushike Vile Mungu anasema asubuhi hii, tuanze kuishi maisha matakatifu. Isaya alikuwa anaishi akitoa unabii, lakini hakukuwa na maisha matakatifu. Na kwa hivyo kukosa utakatifu ukafanya asione Mungu. Kukosa utakatifu ukafanya asisikie Mungu. Na ni grace ya Mungu ilimkuta Isaya, na hiyo grace ndiyo tumeletewa asubuhi hii. Baba anataka tushike hiyo grace. We take hold of that grace today. Waambie Mungu, search my heart. Daudi walipendana na Mungu hivyo kwa nini? Kwa sababu mara mingi Daudi alikuwa mtu wa kujirudia. Akitenda dhambi, akiambiwa umetenda dhambi, anajirudia. Ukisoma katika Zaburi 139 verse 23, tafadhali tuwekee hiyo. Psalm 139 verse 23. Psalm 129 verse 23. Search me, O God. Huyo ni Daudi anaambia Mungu. Search me, O God, and know my heart. Test me and know my anxious thoughts. Next verse. See if there is any offensive way in me, and lead me in the way everlasting. Huyo ni Daudi. Alikuwa mtu wa mara nyingi kuambia Mungu, search me, nichunguze Mungu, niangalie ndani yangu. Ukiona kuna jambo ambalo halikupendezi, jambo offensive ambalo halikupendezi, nitakase, niondolee, halafu uniongoze katika njia ya utakatifu na njia ulionipangia kutoka mwanzo. Search me. Mahali pengine katika Zaburi 51 tunasikia Daudi akisema, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. So hiyo ndio Mungu anataka leo. Hilo ndilo lile ombi Mungu anataka. Kwa sababu Roho wa Mungu ananiambia wengi wenu kuna mambo mmengojea Mungu awatendee, lakini akiangalia roho, akiona mafikira, kuna mambo Mungu anataka iondoke ndio awatubariki. Kuna mambo Mungu anataka tuondoe. Waambie Mungu, search me, nichunguze Mungu, angalia kama ndani yangu kuna mambo ambayo hayakupendezi na uyang'oe, ili macho yangu ifunguke nikuone, ili masikio yangu ianze kukusikia. Wengine wetu hata ministry zetu ziko delayed kwa sababu ya hiyo kitu. Unaona Isaya alipotakaswa ndio alisikia sauti inamwambia, who will go for us? Whom shall I send? Nitamtuma nani? So leo Baba amekutukujia kama baba. Anasema katika neno lake, I discipline those that I love. Ni upendo unafanya atunenee hivi leo asubuhi hii. I discipline those that I love. So anataka kututakasa, anataka kutuosha leo. Na grace iko hapa, neema iko hapa, ili sasa tusikie sauti nasema, ni nani nitatuma? Ni nani atatuendea?
Ni watu gani unahusiana na hao katika vikundi ambavyo unakaa, ama kule kwa biashara, kule unafanya biashara ama unafanya kazi? Ni maneno gani hutoka kwa kinywa chako? Kama saa hii watu wanateta, serikali, sijui tax imeongezwa, kuna kilio chingi, tuko na njaa. Lakini tunasahau vile last year tulikuwa tumemlilia Mungu. Oh Mungu, usiruhusu vita ikuje hii nchi. Oh Mungu, tupatie president ule atakayetufaa. So mimi na wewe tukiwa watu wa Mungu, kazi yetu ni gani? Ni kumuomba Mungu ya kwamba hata kama mambo ni mazito, Mungu saidia president wetu akaweze kutekeleza kazi ambayo umempatia atekeleze katika nchi hii. Ithuĩ tũtingĩtaranagĩrio na andũ arĩa marateta, na tũrĩ ciana cia Ngai. Sisi hatuwezi kuhesabiwa na wale wanaongea vibaya. Hapana. Sisi tuko supposed kukua tunasikia Mungu anasema nini, na wewe unasimama imara na hilo neno na unaomba hilo neno, na yeye Mungu anakuja amebadilisha mambo ya nchi. Kabla tuende kwa uchaguzi, Mungu aliniambia atabariki hii nchi na njia kubwa. Economy yetu itapanda juu na njia kubwa. Akaniambia pia atafanya ma counties zikuwe so productive ya kwamba hata watu wengi wale wanaishi kwa slums watatoka waende kukaa kwa counties zao kule walitoka, kwa sababu Mungu atakuwa amepandisha counties kukuwa productive na mafactories ziko huko na watu wanapata kazi. So mimi siwezi kusimama na wale wanateta. Mimi ninasimama, Mungu alisema nini? Ninaamini vile Mungu alisema, So I stand on that truth. Hata kama bado sijaona, ninaamini yule Mungu alisema. Mungu amenena nini juu ya maisha yako? Unaamini hilo neno ama unateta kwa sababu hilo jambo halijafikiana? So today God is calling us back to the place of righteousness. Mahali masikio yetu yatafunguka, tusikie sauti ya Bwana na macho yetu ya kiroho ifunguke, ili tumuone Bwana na tutende mapenzi ya Bwana. Ila kila mtu ajue mapito ambayo Mungu alinipangia, haya ndiyo mapito yangu na ninapita hapa. Because unaweza kuishi miaka mingi ukienda kwa mapito yako, and yet kuna mapito ya Bwana. Search me, O God, and know my heart. Try me, test me, and see if there is any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Nichunguze. That is our cry this morning. Nichunguze. Swahili inasema, E Mungu nichunguze, ujue moyo wangu, nijaribu na ujue mawazo yangu. Uone kama kuna njia iletayo machukizo. Uone kama kuna njia iletayo machukizo ndani yangu, uniongoze katika njia ya milele. Ni lazima tuishi kama watu wa Mungu kama tunataka kuona baraka za Mungu. Nawaambia kweli, Mungu hajakataa kutubariki. Baraka ametuambia ni zetu na anataka kutubariki, anataka kutuinua, lakini na sisi lazima tujiweke na tuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. In the name of Jesus. Nani atasimama kwa familia yenu? Mungu anatafuta wewe usimame kwa familia yenu, Ukuwe Isaiah ule atatumwa aombee hiyo familia mpaka watu waokoke, aombee hiyo familia mpaka watu wabadilike. Lakini kama unaishi kama hao, ama unanena kama hao, ama wamekuchukia, kwa hivyo na wewe unawachukia, Mungu atatuma nani? Hapo kazini unafanya kazi, Mungu anatafuta you become a light where you are, ili hao watu wengine hawamjui Mungu waone nuru ambayo inakuangazia, na hao wamjue Mungu na wafanye mapenzi ya Mungu. We have to be influencers in our time. And we can only influence if we are living in righteousness and holiness according to the will of God. Uzia lazima akufe. Leo Uzia akufe. Kama Uzia ni mtu amefunga maisha yako, huyo atadiliwa na yeye na Mungu. Kama Uzia ni mtu anaye anakataza upitie njia za Mungu, huyo Uzia ataondolewa na Mungu ili wewe uone Mungu. Lakini wewe lazima uanze na kusema, chunguza moyo wangu. Mungu anataka kuinua hapa wainjilisti, the fivefold ministry. Anataka kuinua wainjilisti, anataka kuinua teachers of the word, anataka kuinua mapasta, maaposto, manabii. For what? Tunaambiwa for the edifying of the body of Christ. Na tufanye ile kazi Mungu anataka ifanywe. Lakini anakuta Isaiah mdomo mchafu na kuishi katikati ya watu wako na mdomo mchafu. Mungu anataka tukue sanctified and consecrated kwa Mungu. Tumesafishwa na tumejipatiana kwa Mungu kabisa. Kukuja kanisa isikuwe mtindo ama kitu tunafanyanga, ikuwe commitment to God that nikikuja hapa, hata wakati nimekaa hapo na mimi ni mshirika, ninajua mimi ni intercessor, ninaomba leo nguvu za Mungu zipatikane, leo watu waponywe, leo sio kuketi tu tunangojea. Isikuwe mtindo. Anataka sisi wenyewe tujijue sisi ni nani, na ukiwa hapo umeketi ama ukiwa evangelist ama ukiwa pastor, unajua jukumu lako ni hili na unalitekeleza kulingana na mapenzi ya Mungu. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of God. Neema ya Mungu iko hapa asubuhi hii. Neema ya Mungu iliyomkuta Isaiah iko hapa, na Mungu anataka kutubadilisha. Anataka tuondoe hizo mambo, lakini it starts with you. Waambie Mungu, chunguza. Before nikuambie unifanyie, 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 Mungu chunguza moyo wangu. Naomba tafadhali tusimame. Ninajua tumesikia vile Mungu anatunenea asubuhi. Niguze tena, niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena, niguze, niguze tena, niguze Bashanda rabakarabagantararabagande ramakorobogontararabaganda. Osharabaganterere bagantoria maganda labazanderere bagontori maza. Ere baganta ramakarabaganderere magandoro mokorobogontararabaganda. Zanterere bagandoro mokorabagantararabaganda. Rema mama makarabaganterere bagandoro moza. Ambia Mungu akuguze. Ambia Mungu akutakase. Ambia Mungu akutakase. Sherebagantararabaganda. Nichunguze Mungu, nichunguze. Nichunguze na unitakase Baba. Sharabaganterere baganda rimazai. Nifungulie macho Bwana, nijione, nijione, nijione vile nilivyo Baba. Sherebagantararabaganda. Kulingana na macho yako Bwana. Shele baganterere bagandororobogonta. Zenterere baganda ramakara baganterere baganda. Zantarara baganderere baganda ramazai. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shere bagantara baganderere bagantororobogonda. Reba baba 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 karamaganda. Niumbie moyo safi. Niumbie moyo safi. Niumbie moyo safi Baba. Rekatara maganderere bagantara baganderere baza. Makashala baganda, ili nipitie mapito yako. Rabakarabaganderere bagantara baganda. Zekatara makarabaganderere baza. Roho wa Mungu ananiambia tuombe na watu hapa. Uko na uchungu ndani ya moyo kwa sababu ya yale mambo umepitia. Mungu anataka kuponya huo moyo. Kuna watu wengine ni unforgiveness. Unasikia huyu lile jambo alinifanya siwezi kumsamehe. Lakini hiyo unforgiveness ina block. Ina block. Usiogope mtu. Kama unasikia ndani yako kuna uchungu, kuna bitterness, kuna unforgiveness, ama kuna mambo mengine ambayo inakublock ama ina block Mungu kukufikia, kuja hapa mbele. Tafadhali ukuje hapa mbele. Sharabaganta rarabaganda. Rabakasharabaganda. Zakataramaganda karabagande rerebaganta. Zokatarabaganda rimazai. Rabakashalabaganda rema mamakosai. Rekataramaganda shele baganda rimakarabaganda. Zakutaramagande lemakasala baganda rimazai. Rababababokora maganta rimazai. Ramakashala baganta rimazaya rimakarabaganda. Makashala baganda sala bagante rerebegenda rimazai. Reba baba baba karamaganda. Bwana atakuondolea uzia. Uzia lazima ataondoka leo. Lazima uzia ataondoka. Kwa maana Baba anataka kukutumia. Anataka kukutumia. Anataka macho yako ya kiroho ione na masikio isikie. Shere baganta rarabaganda, sala bagande rere baganta, Roma kashala baganda, hosha rabagante rere begenda rimaza, makashala bagante rere begenda ramaza, reba kashara baganda, rima karabaganta rarabaganda, reba baba boshe ketara maganda. Oh, Holy Spirit of God, do a new work, do a new thing. In the name of the Lord Jesus Christ. Shere baganta rarabagando roboko rabaganda. Transform this life for your glory, Lord. In the mighty name Karabagantereba. Shandalama karabaganterebaganda. Nothing is impossible with God. Gayarakwera, nothing is impossible with God. He just wants you to believe God. You believe God. You believe God. Shere baganterere baganda. Esha rabaganta rabaganderere bagontororobogonda. Seketa ramagandere bakorobogonda. My Father, your grace is Sufficient for her.
Na
Heal her, heal her heart, heal her heart, heal her heart, heal her heart in the name of Jesus.
Niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea
Forgive, forgive, forgive. Sakatarabaganda. May your healing power flow through this in the name of the Lord Jesus Christ.
Na kubondeka mbele zako.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Roho wako Bwana, hakuna kama wewe. Roho wako Bwana, hakuna
kama wewe.
Roho wake Yesu, ni nani
kama wewe?
Niumbie,
niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea
Tutavua, tutavua mapambo yetu, mioyo yetu.
Unikaribishe
Kutoka mbali.
Baba, naomba,
Sasa unikaribishe.
Baba, narudi Baba.
Baba, narudi.
Oh, nimetoka mbali lakini
Narudi, narudi
oh, narudi kutoka mbali,
kutoka mbali.
naomba unikaribishe
Sasa unikaribishe.
Yesu, narudi,
Sasa narudi.
narudi, narudi,
Kutoka mbali. Sasa unisaidie. Sasa narudi.
Yesu, narudi, narudi,
Narudi kutoka mbali. Sasa unisaidie.
Yesu, narudi,
Narudi, narudi, narudi kutoka mbali.
narudi, Baba,
Sasa narudi, narudi, kutoka mbali. Sasa unisaidie.
oh Baba,
Sasa narudi.
mimi siwezi jambo lolote bila wewe
Yesu,
Yesu,
mimi siwezi jambo lolote
jambo lolote bila wewe
bila wewe Yesu.
Yesu, mimi siwezi
Mimi siwezi jambo lolote
jambo lolote bila wewe,
bila wewe Yesu.
mimi siwezi
Mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu.
jambo lolote bila wewe Yesu. Oh,
Oh, Yesu.
oh,
Oh,
Yesu,
Yesu.
oh,
Oh, Yesu.
oh,
Oh,
Yesu,
Yesu.
mimi siwezi
Mimi siwezi jambo lolote
bila wewe,
bila wewe Yesu.
bila wewe, mimi siwezi